Akishaongea uongo mbele ya mama yangu na babangu na watoto wetu wote, mi kwetu mi ndio last born. Eh?
Mm, mm.
Unaona, akishaenda huko aseme uongo zake zote, alafu wale watu wanaanza kunipigia simu, we kuja uchukue watoto wako.
Mhm.
Ukikataa kukuja kuchukua watoto wako, tutapea baba yao, tutapea huyu watoto baba yao. Nikamwambia hapana, msifanye hivyo. Sasa kutoka hapo mtu ametoka kwetu on Sunday, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Hiyo Sunday ananyamaza kwa simu, akupigi juu wale walishamfanyia nini, walishampea maneno, na tena pia yeye alishaenda huko akasema uongo, unaona.
Mm. Mm.
Sasa wale watu wakamwamini, Na nimeishi na
Mm. Mm.
Mr. Gidi.
akinifanyia hizo hayo mambo yote, na mimi sijawahi piga simu kwa mamangu, mama huyu anakuanga hivi, my brother huyu anakuanga hivi, alafu
Mm.
Mr. Gidi.
anaenda nyumbani anasema ati kama hayo yalikuwa yanafanyika, mbona sikuenda nyumbani niambie wale? Sasa wana start kuniblame, ha?
Hello Gidi.
Sasa
Hello Gidi.
Ah.
vile walini blame, ha?
Ye, okay.
Unanipata?
Nakupata Emily. Ebu wacha ebu Josiah ongee kidogo.
Hello Gidi.
Josiah, unataka kusema nini?
Eh.
Sema.
Mr. Gidi, mi najua kwa ndoa watu wakikosana wakiwa town,
Mm. Mhm.
mke anafaa aende nyumbani kwao, afai kuenda coast.
Mhm.
Anafaa aende nyumbani kwao, hizi maneno yote, makosa yote zitengenezwe huko kwao.
Mhm.
Mi nilienda kwao juu nilikuwa nimefosiwa na mandugu zake eti kama Mama Mike hautaki kurudi nyumbani, we kuja nyumbani tusikie venye tunatengeneza hii kesi juu hataki kurudi nyumbani.
Mm.
Na watu wakikosana, break ya kwanza ya mke ni kwao, alafu we bwana unamtafuta kwao, mnaketi chini huko kwao, juu huko kwao ndio penye ulimtoa.
Mm. Mm.
Mi sikumtoa Mombasa ha? Na ilinibidi niende kwao juu watoto alitoka nao usiku na sikujua ako wapi. Namba yangu aliblock, sikuwa naweza kumpata kwa simu, ndio maana ilinibidi niende kwao juu mi pia pressure ilinishinda ha?
Okay.
Watu wa kwao au watu wa kwao walianza kuniambia msichana yao ikipotea mi ndio wananiarrest ha?
Mm, mm.
Ningefanyaje Gidi? Being that mimi ni malaya vile ananiambia, mimi sio malaya peke yangu ha? Na hizi makosa zilishatendeka na nimejaribu, nimekubali tutengeneze Gidi ha?
Aya.
Nimekubali tutengeneze. Mi nilienda kwao juu niliitwa kwao, sikuenda kwao na plan zangu.
Josa. Mm. Okay.
Niliitwa kwao niende huko at least wazazi pia wanione.
Eh, Josa,
Unanipata?
aya, Josa, tumekusikia. Aya, Emily, tumekusikia. Emily, unasemaje kuhusu hiyo?
Sasa kama mtu hawezi kupea pesa, ukienda nyumbani atakuwa na kutumia pesa.
Mm.
Mimi nitaenda nyumbani nikae nyumbani na watoto wawili nisumbue mama yangu mzee na babangu mzee, eh?
Na sasa hapa Kisumu tulikuwa tuna
Eh? Siwezi enda.